Hivi karibuni ulizungumza na wanahabari katika kumtia moyo Chasambi na kumwambia kwamba haya mambo kwenye mpira yapo na anakomaa. Leo ameonyesha kiwango kilicho bora zaidi. Kama mtu mzima na yule Chasambi ni kijana mdogo, kwa hiki alichokifanya kwako wewe kinakupa taswira gani?
Kwa kweli nimefurahi kwa ajili nilikuwa naogopa anaweza akawa na mawazo akashindwa ku perform, lakini nafurahi kwamba ameweza kuweka pamba kwenye masikio na kuweka za kucheza mpira. Kwa hiyo ndio maana nimekuja leo maksudi kwa ajili ya kumuona na kumpa moyo ili aweze kuendelea kucheza.
Nini kilichokusukuma mpaka kuita vyombo vya habari kuzungumza kwa niaba ya wengine, kwa niaba ya wanachama na mashabiki wa Simba?
Niliona kuna wachama wawili watatu walianza kumsakama. Sasa kama ni hasira, huyu ni mtoto wetu, lazima sisi tumlinde. Kama anatukanwa nje alafu akija nyumbani na vile vile anatukanwa, basi ataenda wapi? Kwa lazima sisi tumlee na tuhakikishe kwamba hapotei.
Unadhani hizi kauli za baadhi ya wanachama wawili watatu kwenda kwa Chasambi zina afya gani kwenye mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia zina afya gani kwa mchezaji wenu?
Inaweza ikawa na athari, ndio maana nilisema kwamba haifai, lakini Mungu kamsaidia, ameweza kukawa mkakamavu na kuweza kucheza vizuri.
Ulipozungumza ulihitaja kuna tarehe kwamba tarehe fulani nitakuja nitaongea tena kwa nini nimezungumza hivi, lakini kabla hiyo tarehe Chasambi amekuja kufanya kilicho bora. Pengine muda ni sasa wa kuzungumza hili, na anapotazama mahojiano haya ajue nyuma yangu mzee Azim Dewji pia yupo katika kunisapoti.
Ile tarehe ni special, kwa hiyo bado alichokifanya nategemea bado atafanya mazuri zaidi. Lakini niwaambie tu wenzangu kwa utani tu kwamba ile kiti kilikuwa kimepata vumbi kutoka mikoani kule, kwa hiyo tukawachia kwa siku mbili tatu waisafishe, kwa hiyo wameturudishia.
Kwa nini wapinzani wamewasafishia vumbi kiti chenu?
Tuliachia tuambie, haya jaribuni basi kama mnaweza. Ile kiti moto inataka uwe na moyo mkubwa wa kuweza kukaa nacho.
Dhahiri shairi mnyama anaenda kuchukua ubingwa msimu huu kutokana na hiki kinachofanyika.
Inshallah tunaomba, kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba inshallah Mungu akitujalia tutachukua hiyo kikombe.
Kuna utofauti gani msimu huu ushindani na msimu uliopita? Maana tunaona mara leo mtu anakaa kileleni, baada ya masaa 24 mwingine anakuja tena anakaa kileleni. Vita imekuwa ni ngumu.
Kweli imekuwa ni ngumu, lakini huu ndio uzuri wa ligi yetu, kwamba huwezi ukatabiri nani anaweza akachukua ubingwa. Kila mtu anataka hakikishe kwamba anabakia pale pale kileleni ili aweze kuchukua, lakini ni ngumu, na hii ina ladha yake. Sio wewe unashinda mechi 5 7 kabla ligi haijaisha mshindi ameshapatikana. Sasa hii itakuwa mpaka dakika ya mwisho kwamba mshindi anapatikana labda siku ya mwisho. Kwa hiyo inaleta utamu wake, watu wanakuwa na pressure. Kwa hiyo hiyo ndio naona ni sawa.
Mchezo wa leo kwa namna gani unaweza kuzungumzia kulingana na kiwango cha timu yenu, ushindani wa wapinzani?
Kwa kweli mmeona tongea dakika ya kwanza wachezaji walikuwa na hamu ya kucheza na kushinda. Kwa hiyo inaonekana kwamba wachezaji wana uchu wa kupata magoli. Hiyo ndio inavyotakiwa kwenye mpira, kwamba kila mchezaji ajaribu kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri.
Mzee wangu, nyinyi mna siri gani na hizi timu za majeshi? Mlipata matokeo mbele ya Mashujaa, mmepata leo matokeo mbele ya Prison, mkapata matokeo na JKT, ili hali wenzenu JKT wamewavuta shati hapo jana.
Sio kama kuna jambo fulani. Unajua kila siku ujue kwamba bahati ni kitu muhimu. Maana bahati inaletwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hakuletei bahati nyumbani kwako. Lazima ufanye kazi ya ziada na Mungu analeta bahati yake. Kwa ile mechi ya Kigoma mliona tulipata goli dakika ya mwisho kabisa, lakini kama wasingekuwa wana fighting spirit isingepatikana. Kwa hiyo inatakiwa usikate tamaa mpaka dakika zote mpira unapoisha. Kwa hiyo timu yetu kwa kweli ni nzuri kidogo kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea tuendelee hivyo hivyo mpaka mwisho wa ligi. Lakini wajue vile vile kwamba hizi zinatusaidia kwa ajili tuna mechi za kimataifa.
Kwa hiyo unapopambana basi automatically unakuwa na mazoezi ya kuweza kucheza mechi za kimataifa.
Shukrani.
Asante sana.